Malibo Okanga kutoka pale Kakamega County, Matungu constituency, Orera Ward. Mimi ni mwana mbunge wa Jacaranda, na kwa hapa bunge ya Jacaranda niko na marafiki wengi. Saa zingine kuna watu wa two term na mimi ni mtu wa one term. Na kwanza nataka nishukuru wakili wangu Babu Owino. Babu Owino umefanya kitu mzuri, na kila mtu anasema ya kwamba Babu Owino amekuja kusimamia mtu wa form 2. Na sheria ni mzuri sana. Na mimi nataka nishukuru Babu Owino kwa sababu kama unaweza acha kazi zako zote ukuje kusimamia mtu wa class 2 form 2 saa hii ni jambo la busara sana. Jana tulikuwa na mpira ya Harambee Star na tulisikia uchungu. Mimi kama Nuru Okanga nilifeel uchungu kwa sababu Soprano alikuwa ground, na nimeona watu wakisema ati Gachagua ndiye alifanya Harambee Star ikapigwa. Si Gachagua, ni Kindiki. Mtuambie tangu lini Kindiki aone mpira tushinde? Kindiki alileta swara na uliona penalty Kindiki akipiga makofi. Penalty ya mwisho ule Mjaluo alitupoteza akapiga nje. Kumbe Wajaluo wote wako one term, hawakutaka affordable house. Wajaluo hawataki affordable house, na sisi hatutaki affordable house kama Waluhya. So mimi kama Nuru Okanga niko one term na Mr. Riggy G. Wale watu walipasua magari zako ni wakina Ken Olesos kutoka Jacaranda, walipangwa na Ruto na Sakaja.
Eyawa. Eyawa.
Sakaja alitumia Ken 100,000 akapanga gunzi kutoka Jacaranda, wakaenda City Cabanas. Kwa hiyo DCI mkichunguza, mkuja hapa Jacaranda mshike Ken Olesos, yeye ndiye alitumia 100,000 akapanga watu, yeye akabaki nyuma na watu wakaenda pale City Cabanas wakapiga Rigathi Gachagua. But nataka niambie Ken Olesos mahali yako, hiyo vita unapigana na Mkikuyu na wewe unalala kwa nyumba ya Mkikuyu, hauna energy bado, hujatosha Ken, hujatosha. Wewe na Gaucho tumewaweka kwa timing, mkipanua mdomo Mkikuyu, mkienda date Mkikuyu, kwa kitanda Mkikuyu, na mnalala kwa nyumba ya Wakikuyu, mkienda Kisumu nyumba magari za Wakikuyu. Nataka niambie Ken mahali yako, Ken, hiyo kipara yako, Ken, hiyo kipara yako, tutatoa hiyo ngozi tuweke nywele.
Eyawa.
Lazima tutakulazimisha upende usipende, uheshimu wa Kikuyu. Hatuwezi kuwa na watu wawili hii Nairobi ati kila saa wanaongea biashara ya Wakikuyu. Tafadhali mimi naomba Ken na Gaucho. Gaucho ni mwizi wa Landimawe. Watu wa Landimawe wanajua Gaucho kama mkora, na mimi niliambia Gaucho na simuogopi. Kama yeye ni mwanaume na anaweza nipiga mimi, watengeneze ringi pale Kasarani, taweza piga Gaucho kama mtoto wangu mdogo, chini viboko chini, na nikishamaliza kupiga yeye viboko nifinye makende yake nione imetosha.
Eyawa. Eyawa.
Hatujaiona mwanaume hajaoa. Mtu mwenye aliangushwa na bibi bubu aliangusha Gaucho. Afadhali nywele sosi naweza ongea na yeye kwa sababu hajaisimama kitu yoyote, lakini mtu kama Gaucho ni failure. Sisi nikimalizia historia ya siasa, tunajua Wakati Raila Odinga alikuja hapa Lower Savannah, akashika David Odhiambo Magoba mkono akainua juu. Odhiambo ni MCA saa hii.
Eyawa.
Akaenda akainua Stanzo, Stanzo ni MCA saa hii. Akaenda akainua Matachi, Matachi ni MCA. Akainua Babu, Babu ni mbunge. But baba, for a big respect, utatusamea hata usipoinua Babu Owino mkono 2027 kitaumana. Hapa gavana wa Nairobi ni Babu Owino. Tafadhali hapo hapa kuna watu wangapi? Wawili. Kuna Babu Owino na kuna mama Kagure. Kama Babu atakuwa namba 1, Kagure namba 2. Na kama Kagure namba 1, Babu namba 2. Na wote watafanya coalition. So mimi naongea kwa sababu msinichukie. Kagure ni mtu wangu, Babu Owino ni mtu wangu, na wote ni watu wa Nairobi County. So mimi nataka niseme niko na lawyer anaitwa Honorable Babu Owino, sura ya pesa, sura ya mtoto mdogo. Nimeona siasa inaendelea hapa Jacaranda ya upuzi. Saa hii Babu Owino amekataa kusupport hii government. Wanasema Wajaluo hapo wanasema ati Babu Owino ni Muhindi. Wajaluo wa Jacaranda, nyinyi ni wajinga, mnatumika kama matako, mnatumika kama mafi.
Eyawa.
Ken Nywele Sauce anasema Babu Owino ni Muhindi.
Eyawa.
Tunataka Babu Owino ushike Ken Nywele Sauce uweke ndani uende DNA. Nataka niambie Ken Nywele Sauce, heshimu Babu Owino venye unaheshimu mafi kutoka kwa matako yako ukienda kwa choo. Babu Owino si Aluo original. Mambo ya kusema Babu Owino ni Muhindi, Ken Nywele Sauce. Na Babu Owino inafaa ujue adui wako Jacaranda ni Ken Nywele Sauce.
Eyawa.
Ukikuja Jacaranda, mtu mwenye afai kukaribia ni Ken Nywele Sauce. Huyo ni adui wako. Akikuja anakaa huko Tasia, lakini saa zingine nikimalizia mnisamee. Ruto, saidia Ken Nywele Sauce. Wakati tulikuwa kwa maandamano, wakati Ken alisema ya kwamba ati Ruto na Gachagua wafanye zile vitu zingine, akatafutwa. Ken alikimbia kwa duka akawacha biashara ya 300,000 ikaanguka. Saa hii Ken analala nje. Bibi ya Ken alikuwa ameoa Msomalia na Wasomalia hawakai na watu hawana pesa, akatoroka bibi yake.
Eyawa.
Ken mmoja alikuwa anadara ule Msomalia, mikono yake inakaa kama jiwe,
Eyawa.
mikono ya Nywele Sauce inakaa kama mawe ya kusugua miguu, anakaa kama babuni.
Eyawa.
Bibi Msomalia alienda kwa sababu wakati Ken alipata huyo bibi, mikono yake ilikuwa soft. Wakati pesa imeisha, mikono ya Ken imekuwa kama mawe.
Eyawa.
So tafadhali Ruto, ukipenda, kama unapenda Ken, watu wa Kenya wa tutam, mkipenda Ken mumchangie Nywele Sauce. Ningekuwa najua namba yake ningesoma hapa, lakini kwa sababu sijui, changieni Nywele Sauce. Anakaa pale Soweto kwa Mafi, alikuwa anakaa hapo nini hapa Molem Touch Mall. Nyumba yake alikuwa analipa 30,000, lakini wakati alikimbia, saa hii Ken Nywele Sauce anakaa kwa nyumba 1,500, anakuna kwa karatasi, anatupa kwa sewage.
Eyawa.
Saidieni huyu mtu wa two term, ana maisha. Tafadhali nimeomba tu Ruto, mahali huko, mimi sitaki mswada yako, sitaki. Mimi Natembeya ndiye ananisaidia. Mimi ni mtu wa George Natembeya, Eugene Wamalwa.
Fred Matiang'i, lakini mimi nakaa mahali pazuri. Ken akitaka kukunia karatasi lazima ikuwe kando yake. Akiamka asubuhi anakunia, kukojoa ni hapo, akikojoa anatoka anatupa, anakaa karibu na sewage. Ruto, unaona zile nyumba ulichomoa, ulibomoa Soweto hapo. Ken alibahatika akapata hapo kaportion, anakaa hapo. So tafadhali, sisi hapa Jacaranda tukiona mwenzetu anakunywa sewage sana, tunamwambianga asaidike. Huwezi imba two term na una pesa. Hata leo mimi ndo nimebaia Ken nywele zote sapa bila uongo. Na kama hapa karibu akuja aseme kama nadanganya. Na mimi kama mtu wa one term naweza shuhudia watu wangu, niko na kitu kidogo
200.
200, kwani wewe ni demu? Hii 200 ni ya bibi yangu.
One term.
Sisi ni one term.
One term, one term. Saidia watu wa one term.
Mimi niko na bibi yangu nitampea.
Sawa, watu wa one term.
Hata bibi yangu ni one term.
Watu wa one term kwanza.
Si wewe ulipanga Rigathigachagua akitoka ng'ambo ulipea nani? Si ulitumia pesa ulipea nani? Mimi hakuna mtu alinitumia. So guys, mimi nimeomba tu kwa roho safi msaidie Ken, hata at least hiyo pesa ikibaki aende atairiwe, juu atatairi, aende akatwe sweta mbele. Thank you very much. I rest my case.